Mama Siwema?
Ndio, kuna watu wanalia.
Wanalia?
Ndio.
Asante Mungu, asante kwa kunijibu maombi yangu.
Mama, mbona unasema hivyo?
Haya kuhusu, hem kafanya shughuli zako. Ya watu wazima yaachie watu wazima.
Kama nilivyokuambia mama, huu mwili hapa unaonekana kama vile umeshaanza kuharibika. Kwa hiyo hapa
Leo hii umeharibika.
Ushaanza kuharibika, kwa hiyo tufanye taratibu hapa tukauhifadhi.
Kuna mjomba wake, kuna ndugu yake anatakiwa aje aone.
Sasa hapo hamna jinsi, kutokana na hali ya huu mwili inabidi tuwahishe tukahifadhi ili usije kutuharibikia zaidi hapa.
Mama, kama baba alivyosema hapa, huu mwili ushaanza kuharibika. Kwa hiyo tusikawie kwenda kuustiri, inabidi tukaustiri haraka haraka. Sawa, maana mimi hapa nilipokaa tu harufu yenyewe inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ushaanza kuharibika. Maana mpaka hali ya hewa yenyewe imebadilika.
Kwani kuna nini? Mpaka pata taarifa wote katika kijiji kama mwanao anaumwa au ugonjwa wote uliomuua mwanao.
Shoga yangu, ghafla shoga yangu. Hapa kuna dalili ambayo sio shoga yangu. Shoga yangu sema hivi hivi.
Sawa, mimi najua mwanangu kafa ghafla, lakini kilichompata mimi sielewi. Mwanangu Siwema. Natoka zangu kuhangaika, namkuta hapa na garagara, namgusa kidogo akawa amefariki. Kwa hiyo nasikitika kuona eti na mwili tayari umeharibika. Jamani, hata sielewi.
Mama Nongeke. Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza, inabidi tukutane eneo la tukio.
Na msiba wenyewe ghafla ghafla, yaani mimi sijapanga hata kuna matatizo kama haya. Sasa sijui itakuwaje hapa, mazishi ni lini? Hodi. Mama Siwema, pole kwanza. Shida ya kifo cha mtoto hii ilikuwa ni nini? Alikuwa anaumwa au ilikuwa vipi? Kapata ajali huyu? Ni nini? Sisi hatujapata hata taarifa yoyote ya mtoto anaumwa. Leo tunaambiwa Siwema kafariki kwa sababu zipi? Kagongwa na pikipiki, gari. Mama Siwema, hebu niambie ukweli, kifo cha Siwema ilikuwa ni nini? Hebu niambie.
Ole wako utoe siri hii. Ukitoa siri hii, kitakachokupata nadhani unakijua. Hii ibaki kuwa siri yako.
Shemeji bwana, mimi nimekuita hapa nikueleze mbele ya hawa hapo zako, kwa sababu mimi nimewaeleza kile nikiweza hawanielewi, kile nikiwaeleza hawanielewi. Hapa pametokea msiba, watu wa kwanza kabisa kukimbilia ni hawa hapo zako.
Jomba Nongeke, Jomba Kaka, anachokiongea baba yenu na kilichotokea juzi, nyinyi mnakiona ni sahihi kabisa? Kwa sababu mimi nimetokea pale nashangaa na wakuta nyinyi vihelele mmekuwa wa kwanza, na mnajua fika hapa kijijini ni kitu gani ambacho huwa kinatokea mara kwa mara kwenye misiba ya design hii. Sijui mmenielewa?
Ndio mjomba, tumekuelewa, lakini nilikuwa ndani kwa sijui chochote. Nongeke alikuwa chooni, baada ya kusikia ile makelele ndo kuniita mimi ndo kutoka kwenda kuangalia yale makelele yanatokea wapi, kumbe ni kwa mama Siwema. Na ukiangalia tulishindwa kurudi huko kwa sababu alishatuona, afu Siwema ni rafiki yetu, ndio kilichotufanya tukaenda pale mjomba.
Mjomba, alichoongea Sada sio ukweli, mimi sikumuita. Mimi nilikuwa chooni nimetoka vile tukasikia kelele ndo tukakimbilia huko.
Jomba, ni kweli hii familia mimi imenichosha, yaani imenichosha sana tena sana. Hali ikiendelea hivi, mimi kwenye familia hii najiondoa. Ni vigumu tembo kushindwa na mkonga, na ukiona mgomba umeinama ujue umeshindwa na mkungu. Mimi nitatoka.
Mipango ya Mungu mume wangu.
Na usijali mke wangu, na mimi ndio maana huwa nakusisitiza sana swala ni muhimu sana mke wangu, sababu sisi binadamu tunaishi, umauti wetu hatujui muda gani unaweza ukatufikia. Kwa ndio maana hata wewe mke wangu nakusihi sana, shika sana dini na umuombe Mungu, kila kitu Mungu atakujalia.
Ndio
Sawa mke wangu?
sema inshallah tajitahidi mume wangu.
Sawa mke wangu. Mimi ndio maana huwa napenda kuongea nawe mara nyingi, unanielewa. Sawa.
Mimi nachoona tumkute shangazi akiwa na hali nzuri, maana nishasahau muda.
Ndio.
Umechelewa wapi ndugu yangu?
Ah, mjomba bwana, nichelewa shamba. Si unajua asubuhi nilienda shamba kwanza nikuangalia ndizi kule, nilete nyumbani wapate chochote, nikaamua nirudi hapa. Kwani nimechelewa kidogo mjomba.
Basi sawa, haina shida. Tuendelee.
Ah, nashukuru mjomba.
Tuendelee na jambo letu lilo.
Japo nimechelewa mjomba, unisamehe kidogo kwa hilo.
Usijali ndugu yangu.
Sawa mjomba.
Usijali mjomba.
Basi nashukuru sana.
Tuko pamoja.
Sawa.
Mjomba Nongeke, Mjomba Sada, kama nilivyosema, ule ukihelehele wenu wa kwenda kwenye misiba au kwenda kwenye matukio ovyo, haki ya Mungu walai na hapa litakuja kuwakuta jambo.
Ni kweli mjomba, alichosema baba ni kweli. Hawa watoto watamuua mzee kwa presha, kwa sababu huyu mzee kila siku anatuambia swala hilo hilo, lakini watoto hawasikii sana mjomba. Ndio maana baba akaamua akushirikishe wewe mjomba, ili tujue tunafanyaje hili tatizo, kwa sababu watoto hawasikii, hawaeleweki. Mimi mwenyewe nimewakana mwisho mpaka leo kuotea makofi ya watoto hao. Kwa hiyo nachoomba mjomba, naomba hili swala liingilie kati ili uweze kutusaidia mjomba wangu, sababu ndo nikamwambia mzee bana, mjomba akija hapa nafikiri atashirikisha mambo hayo yataenda sawa. Alafu na tatizo pia watoto walionyesha, hata mimi juzi juzi hapa walienda kwenye msiba, huo msiba hauwahusu. Huo msiba kuna majanga mengi, yaani msiba ukionekana hiki mbele mbele wewe ndo watakuja kupata chakula kwenye msiba, watoto watakuja kufa. Kwa hiyo mzee anatukinga hivi kwa sababu usalama wao wenyewe watoto.
Kwa mfano mimi kaka, mimi ndo kaka hapa. Kwa hiyo mimi naonea huruma hata wadogo zangu. Na isitoshe pia kuna mama mmoja huyu anaitwa Mama Kalunde. Yaani huyu mama ndo kiboko kiboko haifai. Na huyu mzee akiwekeza kuhusu watoto wake hawa, yani hawasikii. Kwa kweli mjomba, leo inaniuma sana. Na nimefurahi kweli ulivyofika hapa mjomba. Nafikiri mambo haya nafikiri ataisha, utarekebisha atakuwa mazuri sana. Yaani kama utaeleza watoto hawatasikia hawa mjomba, mimi nakubali nitapiga watoto, naweza kupeleka hata polisi. Nakusikiza mjomba.
Mjomba, mimi nishakuelewa hilo swala ulilozungumza hapa.
Naam.
Sada, kaniletee maji. Kwa hiyo kwa mtasari huo, hichi kikao mimi naomba kifanye nini? Ishie hapa. Sawa? Atakapokuja dadangu, tutarudi mezani, tutakaa tutaongea vizuri.
Sawa bwana. Alhamdulillah. Mungu amejalia bana.
Inshallah.
Nadhani hapa shangazi atakuwa yuko ndani. Pole pole.
Ah, mume wangu.
Odi.
Hivi mume wangu hapa kweli kuna watu? Mbona kupo kimya sana?
Hata mimi pia inaniingia hofu kwa sababu tumeshaita zaidi ya mara tatu sijui. Hebu tujaribu kusogea, labdani ni mbali.
Sawa mume wangu.
Shangazi. Shangazi.
Karibu.
Muona bana yupo.
Karibu. Oh, jamani Rama umekuja mwanangu.